Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Idadi ya maambukizi itaongezeka na vile vile idadi ya vifo itaongezeka. Hapo ndio kutakuwa na challenge, kwa sababu mataifa ambayo tumeona yakiathirika sana, tumejua yameathirika zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya namba za wale watu ambao wako infected imeenda juu sana, na vile vile idadi ya watu ambao wamefariki imeongezeka sana. Lakini solution ya kutofika hapo ni ushirikiano wetu binafsi, na vile vile serikali haiwezi kuacha kuwa na jukumu, kwa sababu watu hawezi kujipatia huduma za afya nyumbani, it is not possible. Kwa hivyo bado jukumu la kutoa huduma za afya ni jukumu la serikali. Hatuwezi kusema ati sasa kwa sababu rais amesema we are on our own, sasa tujishughulikie, ati kwamba sasa serikali imeacha kuwa na jukumu. Serikali za kaunti vile zilikuwa zinajukumiwa kuwa na angalau vitanda 300 na vile vile wahudumu wa afya, jukumu hilo bado lipo. Kama ni serikali kuu, jukumu bado lipo. Kwa hivyo serikali ifanye yao, sisi tufanye yetu. Hakuna vile sasa governors wanaweza sema sasa rais amesema kila mtu apambane na hali yake, so ati walegeze preparations. Hapana, wafanye yao, tufanye yetu, because at the end of the day ni sisi wenyewe. Lakini pia la muhimu ni kwamba serikali ilikuwa na rais alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya economy, kwamba haitowezekana tena kufanya mambo vile tulikuwa tunafanya mbeleni katika kipindi hiki cha corona. Na alikuwa na point kwa sababu ukiangalia kampuni nyingi zinaachisha watu kazi, zingine zinatuma watu likizo ya lazima kwa sababu hazina resources za kutosha. Na vile vile bado kuna social distancing katika maofisi na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna haja ya kuanza kufikiria upya kufanya kazi, kufanya biashara, kuendesha shughuli za kila siku. Hiyo ni responsibility ambayo hatuwezi kuiacha. Kwa hivyo tuna jukumu letu, yes, na pia serikali ina jukumu lake. Lakini at the end of the day, kuna sababu ile watu hulipa ushuru. Watu hulipa ushuru ili serikali iwape huduma na mazingira bora ya kufanya kazi. Vile siasa zinashika kasi na nimeona suala la wanasiasa kutozingatia kanuni hizi za kupambana na corona. Wanazidi kufanya mikutano, wanazidi kupanga mikakati ya 2022, na vile vile kumekuwa na dhana kwamba kuna wale ambao wakikutana wanapigwa tear gas na kuna wale wakikutana hawapigwi tear gas, mambo yao iko sawa sawa. Na vile vile kule bungeni umeona kuna purukushani pale kuhusiana na kamati za bunge, kwa sababu utakumbuka kuna viongozi 16 wa bunge ambao wanasemekana kuegemea mrengo wa naibu rais, wale watangatanga ambao waliondolewa katika kamati za bunge 16, wenyekiti 4, manaibu wenyekiti 12. Na kwa hivyo sasa kuna ile hali ya kupanga upya kamati za bunge, na ikakuwa vigumu sana kuidhinisha hiyo orodha siku ya Alhamisi, na tunaambiwa sasa kuna uwezekano wa kikao maalum cha bunge either mwishoni mwa juma hili ama juma lijalo, kuweza kupitisha orodha hiyo. Na la muhimu zaidi, nimeona mwenyekiti wa ODM John Mbadi akilalamika kuhusu kamati moja ambayo ni muhimu sana, kamati ya sheria na masuala ya haki katika bunge la kitaifa, Justice and Legal Affairs Committee. Anasema kati ya wale 12 ambao wanapendekezwa na chama cha Jubilee kujumuishwa kwenye kamati hiyo, ni watatu tu ambao wanaunga mkono BBI na handshake. Kwa hivyo anasema kwa sababu utakumbuka BBI haina miguu kama tulivyoambiwa na spika wa bunge la kitaifa. Kwa hivyo itapata miguu kupitia kamati za bunge. Na kamati ambayo ni kamati ambayo inashughulikia masuala ya sheria na masuala ya katiba vile vile ni kamati hii ya JLAC. So Mbadi anasema iwapo wale wanachama watajumuishwa hawaungi mkono BBI na handshake, huenda wakasabotage ile debate ama ule mchakato wa BBI pale katika kamati. Na ni purukushani ambayo itakuwepo kwa sababu kwa upande mwingine kuna wale viongozi wa Jubilee wanasema hey, slow down teacher, you've come too much. Yani umekuja sana. Tulikubaliana kufanya kazi lakini si ati kwa masharti na kushurutisha. Kwa hivyo kutakuwa na mvutano pale, lakini hopefully kamati hizi za bunge zitaidhinishwa zifanye kazi, na la muhimu zaidi zilete manufaa kwa Wakenya wa kawaida.